Fitness.
Mtazamaji wa UKC TV, tupo katika face off kuelekea usiku wa radi kesho Ijumaa. Nipo na the Dragon Champion Musa. How are you, brother?
Yeah, I'm fine. How are you, sir?
Tell you about your tomorrow games.
Yeah, tomorrow is gonna be hot because I'm going to show my game. First of all, I thank the supporters who support this fight, Azam TV, and all who support this fight. I'm thank manager who support me to come here to challenge this title. Yeah, tomorrow I'm going to show good game. I'm good, as you know. I'm good, as you better. I'm better, as you know. That's why I'm ready. I'm glad. I'm glad to see my opponent Kamathe, Paul Kamathe. Hey, I fight with Kamathe. He's no, he's my pain. Yeah, Kamathe.
In your face off there, you see that you are very very panic, and you say that you fear about your mom and not anyone. How about it? And how your position of a mother in this fight?
Yeah, this is I can't fear. I can't fear anybody. I'm fear my mom. I'm respect my mom because my mom called me in 9 years. In nine, is called me in 9 months. That's why I'm respect him. That I can't fear anybody. No, Jongo, please, Mr. Jongo, I can't fear you. I fear my mom.
You see the record of Mr. Jongo?
Yeah, I'm ready to fight with Jongo. Yeah, is Jongo, I can't fear him because his structure has been ready. He's just like ready. You know, I'm going to show him.
Umeona face yako imekuwa ya kibabe sana, alafu umekuwa umepoa sana.
Ya, imekuwa kibabe. Unajua sisi ni boxing ni watu wa kazi. Sio watu wa mdomo tantalila kuongea, yeye ni mipasho. Kwa hiyo sisi ilikuwa haina haja ya kupanic pale kwanza karibu mchezo mapema.
Unaona umetulia, umepoa.
Tumepoa. Nimepoa ni sehemu ya kurelax. Unajua makocha wangu wameniambia wewe relax tu. Relax. Kwa hiyo kurelax tayari na kwa sehemu tayari ya ushindi.
Umejipangaje kwa ufupi?
Tumejipanga vizuri ndani ya miezi mitatu ya mazoezi. Kwa hiyo Watanzania watarajie ushindi kwa sababu maandalizi yalikuwa mazuri na mpaka sasa hivi hatuna matatizo yoyote. Kiafya tuko vizuri na tucheze pale kucheki afya ni tuko sawa. Na uwanja kwa kweli tunashukuru sana mabondia, uwanja ni mzuri na kadri tunavyozidi kwenda Tanzania boxing inapanda thamani. Sababu kama tunacheza viwanja hivi tunakwenda Mlimani City kucheza, ina maana tunaonekana kabisa muonekano kwamba boxing Tanzania inapanda sana thamani, kwa sababu tulikuwa tushuhudii viwanja hivi, tunashuhudia huko Kinesi, si shamba la bibi, si wapi, lakini sasa hivi tunashuhudia viwanja hivi vikubwa vikubwa. Sasa hapa tunacheza mechi mabondia, ndio maana tumepewa thamani kubwa sana.
Neno moja kwa wana Bagamoyo.
Wana Bagamoyo tu neno moja la kuambia, kesho sisi ni ushindi tu. Sisi sio malkia ya mipasho, sisi hatuna mipasho, sisi hatuna meno mengi kama waimba taarabu. Kesho ni ushindi tu. KO inakuja yenyewe tu automatically. KO itafutwi, KO inakuja tu yenyewe tu. Wewe tuipange, KO inakuja yenyewe. Hatuwezi kuzungumzia KO raundi ya 3, sija 4, 5. Huu ni mchezo, hii boxer nataka uheshimu. Kama utakuwa mpinzani wako hujamheshimu, basi unaweza ukapotea mapema. Unatakiwa mpinzani wako mheshimu, boxer yenyewe mchezo vile, mchezo ngumi vile uheshimu vile vile. Sasa mpinzani anakuwa aleti respect kwenye mchezo, aleti heshima. Sasa kitachomkuta sisi tuache tu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.